Movie yetu leo inaitwa Ground Between Us. Mimi ni Lil CK, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure na subscribe. Usisahau kusubscribe channel yangu ya pili ya CK Stories, nimecollab nayo hapo. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kwenye ofisi hapa kuna huyu dada analeta taarifa kwa bosi wake ambaye ni mwanamke huyu. Anaambiwa kwamba ile kampuni ambayo inauza vile viwanja imesha pokea maombi yetu, lakini pia kuna washindani ambao wanashindana na sisi kwenye kuhakikisha wanapata kile kiwanja. Yule madam akaona kuna mzigo pale kwenye meza yake, akasema hii ni nini kwanza? Akasema huu ni mzigo umeletwa na Mr. Gwala. Mr. Gwala ni boyfriend wa huyu mwanamke hapa. Akauchukua akampatia. Akasema madam, akasema sikiliza, nishakwambia usimruhusu huyu jamaa aje hapa, na nilishakwambia kwamba anataka kunitumia tu kupata ukaribu kwa babangu, yani hana mapenzi ya kweli na mimi. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi usimruhusu kabisa, na huo mzigo peleka huko, utajua mwenyewe utautupa au vipi. Akampigia simu Mr. Gwala akamwambia kwamba nishakwambia kwamba usinifuatilie, mimi na wewe tumeshaachana, si umeelewa vizuri? Ukiendelea kunifuatilia ndawajulisha polisi. Umeona? Basi akawa amekata simu na akamwambia mwanamke kwamba hii dili ya huyu mtu ishaisha, kwa hiyo naomba usimuite tena hapa. Akasema sawa, ehe, niambie zile updates kuhusiana na kile kiwanja. Akasema kwamba kama nilivyosema, kuna kampuni pia inashindana kununua hicho kiwanja, lakini pia kuna kanisa ambalo linataka kununua hicho kiwanja pia. Akasema hilo kanisa linaongozwa na mchungaji mmoja hivi anaitwa Pastor Timothy Anayo. Basi huyu dada akawa ameshtuka, umesema kwamba Pastor Timothy Anayo ndo anataka kununua pia hilo eneo kupitia kanisa lao? Akasema ndio. Akawa amecheka sana, inaonekana anamjua huyu pastor. Akasema unajua unachokiongeaga kuhusiana na mapasta? Akasema yeye kwa sababu wanapewaga priority, yani anaweza akauziwa yeye hicho kiwanja. Akasema hapana, mapasta waga wana siri zao, yani anataka kununua ile eneo lote, anataka afanye nini? Itakuwa kuna kitu ambacho kiko behind, na ni mtu gani ambaye anampa pesa za kununua hichi kiwanja? Najua sio kanisa tu peke yake. Sasa nakupa kazi moja, naomba ufuatilie ujue huyu jamaa anafanya kitu gani na ni nani. Yani fuatilia background yote, nimekupa hiyo kazi kuanzia sasa hivi. Umeelewa Esosa? Huyu dada anaitwa Esosa. Basi akawa amesema kwamba nimekuelewa boss, nitafuatilia huyu jamaa anafanya kazi gani nje ya upasta. Basi huyu mwanamke hapa ambaye tunamuongelea ama ambaye anaonekana ni boss anaitwa Doyinsola Kuka na ni kiongozi kwenye kampuni ya Kuka Enterprises. Sasa amempatia personal assistant wake kwamba amfuatilie huyu pasta anafanyaga issue gani na kwa nini anataka kununua hicho kiwanja ambacho ni kikubwa sana. Wao kampuni yao inajihusisha na mambo ya kujenga majengo, apartments, kwa hiyo wanaweza wakafanyia hilo eneo kazi nyingi sana. Je, huyu wa kanisa anataka kufanya kitu gani na ametoa wapi pesa? Basi huku upande wa pili tunakuja kumuona huyu ndo Pastor Timothy Anayo, na alikuwa na pastor mwenzie hapa anaitwa Pastor Victor, ni msaidizi wake. Victor anasema kwamba kila kitu kiko sawa, nimeshaongea na wazee wa kanisa na tumekubaliana kile kitu ambacho tukiongea juzi. Jamaa akasema okay sawa. Vipi kuhusiana na ile eneo ambalo nataka kulinunua? Unajua ni muhimu sana. Umepata taarifa zozote? Pastor Victor akasema yeah, nimepata hiyo taarifa na kuna mwingine competitor ambaye anataka kununua kile kiwanja pia ameongezeka na huyu jamaa ni hatari zaidi. Akasema nani huyo? Akasema huyu jamaa anajiita Kuka na watu wanamjua kama Chief Kuka na anamiliki vitu vingi sana, lakini jamaa pia ni mkatili kinoma, yani uaga hapendi mchezo kwenye madili yake. Inaonekana kabisa hili dili anaweza akaliwahi akalichukua kwa sababu ana pesa pia. Mshikaji akasema kwamba unamwongelea huyu Kuka ni kama vile namjua, hem niambie huyu Kuka ni nani? Akasema ni mshikaji fulani hivi ambaye by the way ana roho kikatili sana na anafanya biashara nyingi sana hapa mjini. Amekuwa akisaidiana mpaka na mabenki kufanya shughuli za maendeleo. Lakini pia yeye ni mtu ambaye anataka kununua hilo eneo. Kwa hiyo sisi tunaweza kuwa tupo kwenye riski ya kuweza kulikosa hilo eneo kabisa. Basi mshikaji wetu akasema kwamba ehe, Pastor Victor akasema lakini kwa sasa hivi hiyo project anaishikilia binti yake anaitwa Doyinsola Kuka ambaye ndo anahakikisha kwamba hilo eneo analipata. Jamaa akasema okay, hem nifuatilie huyu Doyinsola Kuka, huyu binti yake. Hem niambie details kuhusiana na yeye ili tuweze kufahamu tunaingiaje na tunaweza kuwawini vipi ili sisi tupate hilo eneo kabla yao. Basi akawa amepewa pia Pastor Victor hiyo kazi, na baadaye tunamwona Pastor Victor amekuja hapa, anasema kwamba nimekuja kukupa information fupi kuhusiana na yule Doyinsola Kuka. Akasema niambie ni nani? Akasema nimefuatilia kwamba ni binti ambaye ana msimamo sana, ni binti ambaye hanaga mambo mengi. Mtaani kwake wanasema kwamba anachukia wanaume kwa sababu wanaume wengi ambao wanaingia kwenye maisha yake wanaingia kwa ajili ya kuweza kupata pesa, lakini pia kutafuta connections na baba yake kwa sababu baba yake ana pesa nyingi. Lakini pia ni mtu ambaye hatoi misamaha, yani ukishamkosea mara ya kwanza ndio umeondoka. Akasema okay, nini chengine? Akasema chengine ni kwamba ni binti tu ambaye anafanya kazi, anachapa kazi sana. Akasema okay, nionyeshe picha yake. Pastor Victor akasema mbona umeanza kwenda kurukia kwenye mapicha? Ulisema unataka kumjua tu.
Akasema unanipaje details zote hizo afu sitaki kumuona huyu binti. Hebu nionyeshe hiyo picha ya huyu binti. Akaonyeshwa hiyo picha, ikaonekana kama Pastor Timothy amempenda huyu mwanamke. Akasema kwamba wewe ni mrembo sana. Victor akasema umeona umeanza kuingia kwenye mapenzi. Sisi tupo kwenye biashara hapa, kumbuka. Akasema kwamba hapana, ningependa kumfahamu zaidi huyu binti. Labda naweza nikamtrick tukapate hicho kiwanja sisi. Umeona? Basi kila mmoja tunaona hapa, yani Doyinsola Kuka anataka kumchunguza pasta amjue ni nani, lakini pia huku pasta anataka kumchunguza huyu binti, na wote wanataka lile eneo ambalo ni kubwa sana. Kila mmoja ana issue ya kufanya kwenye lile eneo, nani atalipata? Basi anakuja kuonyeshwa huku Esosa amekuja kwa Doyinsola, anasema kwamba madam, nimepata information kuhusiana na Pastor Timothy. Huyu jamaa yupo clean sana, yaani hana rekodi zozote mbaya. Akasema unamaanisha nini? Akasema amesomea mambo ya uchungaji, lakini pia kwa miaka 15 amekuwa akihustle kubuild brand yake na amekuwa akiheshimika na watu wengi sana na amekuwa akipata misaada ya nje, ndio maana pia yupo kwenye kanisa kubwa. Akasema yani hamna chochote ambacho kinaonyesha kwamba ni red flag kwa huyu jamaa. Akasema hakuna chochote, nimejaribu kufuatilia lakini jamaa yuko safe. Yani inaonekana alichokipata sasa hivi, alichokiachieve amekitafuta kwa muda mrefu kama miaka 15 iliyopita. Basi Doyinsola anakuja kugundua kwamba huyu jamaa kuna kitu anakificha lakini hakiko tu public. Hapana, lazima kuna kitu. Hawezi akawa na pesa ya kununua kile kiwanja alafu eti anafanya kazi ya uchungaji tu. Lazima nimfuatilie zaidi. Basi akawa anaahidi kwamba anataka kumfuatilia zaidi. Huku tunakuja kumuona Timothy yuko na Pastor Victor wanaangalia lile eneo ambalo wanataka kulinunua. Ni kubwa sana. Anasema kwamba unajua, nikiangalia ile eneo naona vitu vingi sana. Naona kanisa, naona shule, naona hospitali kubwa ambayo itakuwa inasaidia waumini wetu lakini pia na jamii. Yaani ni uwanja ambao unahitaji kwa kweli. Akawa amekuja hapo Doyinsola pamoja na Esosa pia wamekuja kuangalia ile eneo. Bahati nzuri wakawa wamekutana wote hapo. Hey, mambo vipi? Wewe ni Timothy, si ndio? Akasema wewe utakuwa ni Doyinsola, si ndio? Akasema ndio. Okay, ni pressure kukutana na wewe. Wakawa wamesalimiana hapo. Doyinsola akasema, naomba niulize, kwani ile eneo unataka kununua la nini? Kwa sababu ni kubwa sana. Jamaa akasema kwamba ili eneo na plan kuweza kutengeneza kanisa hapa kubwa. Nataka nitengeneze hospitali lakini pia nataka nitengeneze shule kwa ajili ya watu kwenye community hii hapa. Jamaa akasema kwamba wewe unataka kufanya of course nyie mtajenga ma apartment hapa najua. Lakini nahisi kwamba ili eneo Mungu ameliteua liweze kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo nadhani mtatuachia hicho kitu. Doyinsola akasema unajua ni biashara, kwa hiyo sio biashara ya kuongea tu hapa hapa. Kila mmoja ana plan na best thing ni tuangalie nani atashinda. Basi mshikaji wetu akawa ameombwa na mwanamke kwamba tunaweza kupata lunch pamoja labda. Jamaa akasema hapana, ese, niko busy sana na ningependa lakini sio kwa sasa hivi. Basi wakati Doyinsola anataka kuondoka, Victor anasema wewe ndio chance ya kumjua hii, sasa unamwachaje aondoke? Huku pia Esosa anasema he, amekupotezea. Doyinsola anasema subiri, ataniita tu. Jamaa kweli akamuita. Hey madam, subiri. Unajua sio kitu kibaya kuweza kupata lunch nimeona. Doyinsola akasema tayari na ratiba nyingine. Sasa haitowezekana kabisa. Jamaa akasema vipi kuhusiana na Dina? Itakuwa poa, si ndio? Basi naomba namba yako. Akampatia namba. Wakawa wamearrange kwamba watakutana Dina. Kumbuka kila mmoja anataka kumsoma mwenzie ili aweze kujua anamwingia vipi na kumtrick aweze kukosa kile kiwanja. Sasa tunakuja kuona baadaye huku Victor anamwambia kwamba hivi unajua unaanza kuvuka mipaka. Akasema kwa nini? Akasema kwamba wewe ni mtu wa Mungu, hutaki kwenda kukutana na mwanamke ambaye yuko single alafu sehemu za public. Utaleta picha mbaya kanisani. Jamaa akasema hapana, ni dina tu ya masaa 2. Alafu mimi ni binadamu pia, usiniweke muda wote kama mtu wa Mungu tu. Umeelewa? Kwa hiyo tulia. Basi mshikaji wetu akawa amearrange kwenda kukutana na mwanamke na kweli wakawa wamekutana jioni kwa ajili ya chakula cha jioni. Basi anamuuliza kwamba unakunywaga pombe? Doyinsola anasema hapana, kwa kazi zangu siwezi kanywa pombe kabisa. Jamaa akasema okay. Mimi nilijua labda unatumia tumia hivi vitu au nadhani mimi mtu wa Mungu siwezi kutumia pombe. Akasema hapana, kila mtu na machaguo yake. Sasa huyu jamaa akaanza kuongea mambo ya kumjua zaidi Doyinsola, umeona? Na ni kitu ambacho alimwahidi kwamba nimetokea kuvutiwa na wewe, mbali na biashara, ninataka kukujua vizuri, wewe ni msichana mrembo. Kwa hiyo ningependezwa kukujua zaidi. Doyinsola akawa amecheka, akaona sawa, wewe mjinga unaingia kingi. Ngoja nijifanye tu unaingia kwenye mapenzi nikuonyeshe. Basi amekuja kurudi nyumbani, Esosa anampigia anamwambia vipi, imeenda vipi? Anasema kwamba jamaa sio mtu mbaya, anaonekana na maneno mazuri, lakini najua ananichezea pia, anataka kuniingia tu. Sasa kila mmoja anamchezea mwenzie, tutaona nani atashinda. Yaani Doyinsola anaamini kwamba mshikaji anataka kujiingiza kwa njia ya mapenzi, lakini anataka kumtumia huyu mwanamke ili labda wakose kile kiwanja pia. Basi huku upande wa pili tunakuja kumuona jamaa yetu anaandaa Biblia hapo, ameiweka kwenye kibahasha.
Pastor Victor anasema unavuka mipaka. Jamaa anasema hapana, wewe hakikisha kwamba hii Biblia inamfikia Doyinsola kwake pale ofisini kwake. Jamaa akasema kwamba yani umeanza kufall in love kwa dakika chache kama hizo. Jamaa akasema hapana, mimi ninajua ninachokifanya. Kwa hiyo peleka hiyo zawadi. Basi akawa ameondoka zake. Wamekutana siku nyingine kwenye ile eneo na walikuwa wanafanya jogging hapa, wametoka, wameshuka kwenye magari yao hapo. Anasema kwamba vipi, unaweza ukanishinda wewe kukimbia? Akasema nakushinda. Jamaa akasema sasa sikiliza, tunaweka challenge hapa, atakayemshinda mwenzie kila mmoja anaweka ahadi yake. Mimi nikikushinda kesho natakiwa uje kanisani na ukae siti ya mbele kabisa ili watu wakujue kwamba leo ni mgeni wa mchungaji. Akasema kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini waumini wako wanataka waamini nini? Akasema kwamba wajue kwamba mchungaji pia na rafiki wa kike, si ndio? Kwa hiyo najua tunaenda kushinda, kwa hiyo jiandae kwenye hilo. Wakaanza kukimbia. Bahati nzuri jamaa yetu akashinda. Kwa hiyo moja kwa moja kesho kanisani binti anatakiwa akae mbele kabisa kama mgeni wa pasta. Basi kweli jamaa yetu leo anaongea zake kwenye simu hapo, ghafla anatokea Doyinsola. Amekuja hapa ameshika Biblia, amevaa vizuri kabisa. Pastor Victor amemleta. Basi Doyinsola anafika kwenye ofisi kwa mara ya kwanza, anasema wow, okay, ofisi yenu nzuri sana. Na Pastor Victor ananikaribisha vizuri sana. Jamaa akasema umejiandaa? Una maswali yote kuhusiana na Biblia siku ya leo? Akasema ndio, nina maswali kadhaa, nimeisoma hii Biblia, kaa nikuulize. Basi wakaanza kuulizana hayo maswali. Basi baadaye tunakuja kuona wametoka tena out na walikuwa wanakula zao hapa chakula cha mchana. Na Doyinsola akaanza kumwambia kwamba unajua tumekuwa tukiongea sana kuhusiana na mapenzi, hatuongei kuhusiana na ofisi. Tuzungumze kuhusiana na ile biashara ya eneo. Mna mpango gani kwani? Jamaa akasema kwamba hiyo ni mambo ya nje huko, tuachane nayo. Akasema hapana, mimi na plan. Unajua kuna makampuni mengi yanataka kile kiwanja. Mimi nina plan ambayo itaweza kutusaidia sisi tuweze kupata kile kiwanja wa kwanza. Akasema plan gani? Doyinsola akasema kwamba unajua wewe unataka kile kiwanja vibaya mno na mimi nataka hicho kiwanja. Kwa hiyo unaonaje tukicombine pesa zetu alafu tukakipata, kwa sababu kile kiwanja ni kikubwa. Kwa hiyo kila mmoja anaweza akachukua eneo lake na akafanyia anachokitaka na eneo bado likabaki. Kwa hiyo ili tuweze kupata kile kiwanja haraka, tuweke wewe weka pesa ongeza kidogo na mimi niweke pesa niongeze, ili sisi tuweze kupata kile kiwanja bila kuwa na vitu vingine vya pembeni, yani bargaining za watu zishindwe kufika kwenye dau letu. Basi mshikaji akaona okay, mbona hiyo ni idea nzuri. Kwa sababu kile kiwanja ni kikubwa, ndio tunaweza tukagawana, kila mtu akafanya kitu chake. Basi Doyinsola akasema fikiria hicho kitu na uangalie ni jinsi gani unaweza kuongeza hiyo pesa ili tuweze kufanyaje, tuweze kupata hicho kiwanja. Jamaa akasema sawa, haina shida. Amekuja kumwambia hii idea ya Victor. Victor anasema kwamba aisee, hapana, hii sio idea nzuri. Alafu hii pesa ya kuongezea unatoa wapi? Kwa sababu kanisa haina pesa sasa hivi, tupo kwenye hatua mbaya sana. Jamaa akasema sikiliza, usijali, tunaweka kanisa letu bondi, benki, tunapewa mkopo. Victor akasema hapana, siwezi kubali hicho kitu. Jamaa akasema hata hivyo huwezi kukubali, sio wewe, sio nani yako kukubali, wewe ni kunisikiliza na kusema ndio boss ama nifanyeje boss. Kwa hiyo sija kuomba eti unipe ruhusa, ila mimi nishajua kwamba hicho ndio kitu best, kwa sababu kile kiwanja nina plani nacho nyingi sana, nataka nifanye plani zangu pale. Victor akasema ni plani za kanisa sio za kwako. Jamaa akasema ndio hivyo, nishamaliza sasa. Umeona? Yaani mshikaji akaanza kuvuka sasa hatua kwamba sio tena kwa ajili ya kanisa, anafanya kwa hisia zake binafsi. Basi huko upande wa pili Doyinsola anaonyeshwa leo apartment ambazo anatakiwa zijengwe kwenye lile eneo. Anasema kwamba mbona mmeweka hivi vijiko vidogo sana? Unadhani watu watatoa hiyo bei ambayo mmewaandikia hapa kwa kuweka hivi vijiko vidogo hivi? Badilisheni hii ramani. Ghafla anaingia mzee huyu hapa ambaye ndo Kuka mwenyewe, mwenye hii kampuni Kuka Enterprises. Akasema baba karibu, boss. Yaani anamuita baba yake boss kiasi kwamba huyu jamani mkatili kiasi gani mpaka mtoto mwenyewe anamuita mkuu ama boss. Jamaa akaa amefika hapo, amekaa. Kaa hapo niongee nawe mara moja Doyinsola. Nimesikia una ukaribu na huyu jamaa anaitwa Pastor Timothy Anayo ambaye pia anataka kununua eneo ambalo tunataka kulinunua. Una maana gani? Mbona kama unataka kunichanganya wewe? Akasema baba, hujanielewa tu, mimi nina plan nzuri sana kwa ajili ya mimi na hii kampuni. Jamaa akasema hapana, huwezi kuwa na plan afu unakuwa na urafiki na mtu ambaye anashindana na sisi. Hii ni kitu cha kijinga afu huwezi kunilazimisha nielewe kitu kama hicho hapo. Sasa sikiliza, unajua nilikuwa nakuamini kuachie kampuni lakini unaanza kunipa mashaka kwamba hutoweza kuendesha hii kampuni vizuri. Yaani nimechukia sana na unabidi ubadilishe mwenendo wako. Mshikaji akawa amechukia kwamba binti yake ameanza ukaribu na mtu ambaye anatakiwa kuwa mshindani kwa sababu yeye pia anawania hilo eneo. Basi Doing Kuka akawa amesikia vibaya sana kwamba labda nimekosea. Basi akawa amempigia simu moja kwa moja Timothy. Akamwambia anaweza kaongea naye mara moja. Jamaa akasema kwamba sawa, na tunaweza tukaongea.
Akasema kwamba baba yangu amekasirishwa sana baada ya kujua mimi nipo karibu na wewe. Sasa sijajua tunafanya kitu gani. Au ngoja niongee naye nione kama ile plani yetu niliyokuambia inaweza kafanya kazi. Jamaa akasema sawa. Baadaye akamuita Esosa. Akamwambia kwamba wewe, babangu amefika hapa amesema kwamba wewe ndio ulikuwa unampa plan na umemwambia kwamba mimi na ukaribu na yule pastor. Hivi nimekuajiri hapa kwa ajili ya kufanya kazi ama kwa ajili ya kupeleka umbea? Akasema madam, lakini nitaka akasema sikiliza. Hivi unakumbuka kwamba ulikuja hapa ofisini hauna chochote, umemaliza tumesoma pamoja ndio. Ulikuwa huna kazi. Nikakuonea huruma kama rafiki yangu nikuajiri, lakini naona umeanza kuvuka mipaka. Sasa cha kufanya sasa hivi, chukua vilago vyako usepe kwenye ofisi. Basi akawa amemfukuza rafiki yake kwa sababu tu ametoa siri kwa baba yake kwamba ana ukaribu na Pastor Timothy Anayo. Umeona? Basi Esosa akawa amefukuzwa kazi kama hivyo na akaondoka zake. Umeona? Basi tunakuja kuonyeshwa baadaye wachungaji, yani wazee wa kanisa wamekuja kumfuata Pastor Timothy. Wamepata taarifa kutoka kwa Pastor Victor kwamba amechukua mkopo benki na kuweka bondi kanisa lao. Wazee wa kanisa karibuni bwana. Akasema sikiza, tukae hapa. Sisi tumesikia taarifa ambayo imetusikitisha sana. Yaani wewe unaweza ukafanya kitu bila kutushirikisha sisi. Jamaa akamwangalia Pastor Victor akaona tayari. Akasema tumeona umeweka bondi kanisa letu kwa ajili ya kuchukua mkopo. Pesa za nini? Mbona hatuna haraka na lile eneo kiasi hicho hapo? Jamaa akasema sikilizeni, nilifanya hivi kwa sababu lile eneo lina competitors wengi sana wanataka kuchukua. Na sisi tunatakiwa tulipate kwa sababu plani zetu kama kanisa, na tukifanya kitu kwenye lile eneo tutakuja kupata waumini wengi sana, lakini pia tutasaidia jamii. Kwa hiyo sikuwa na plani mbaya. Akasema ndio uchukue mikopo bila kutuambia. Hiyo ni issue ya kipesa, inahitaji kila mmoja kanisani mkuu aweze kujua. Yaani mpaka mtu wa hazina aweze kufahamu pia hicho kitu. Jamaa akasema nisameheni, lakini nimefanya hivi kwa malengo mazuri tu, sikuwa na nia mbaya. Basi wazee wakamwambia kwamba hapana, hichi ni kitu ambacho umekosea na unatakiwa ukiri, na tunakwambia kuanzia sasa hivi inabidi uweze kutushirikisha kwenye kila kitu ambacho unakifanya. Jamaa akasema sawa, nisameheni sana, nitakuwa nawashirikisha sasa hivi. Wameondoka, akamfuata Pastor Victor akasema umefanya kitu gani? Jamaa akasema samahani, ni kazi yangu kuwajulisha. Akasema sio kazi yako kuwajulisha, nadhani unairiski kazi yako kwa sababu wewe pia utapoteza hii kazi ambayo unayo kunisimamia mimi. Umenielewa vizuri? Acha kielele mzee. Umeona? Basi tunakuja kumuona Pastor Timothy ni kama ameanza kufall in love kiasi kwamba mpaka anataka kufanya maamuzi ya haraka ili tu aweze kumwin yule binti, lakini pia achukue kile kiwanja. Asa guess alichokifanya huyu binti ni baada ya kupata sign ya Pastor Timothy kwamba wamepata uthibitisho kwamba kampuni yao ya Kuka Enterprises pamoja na ile kanisa linajiunga kuchukua ile eneo, basi muuzaji akawa amelitoa, umeona, kwa kuamini kwamba wameungana, lakini kumbe binti alitoa pesa zake mwenyewe kwenye kampuni na kuchukua lile eneo, na Pastor Timothy akawa amelikosa kama hivyo. Kwa hiyo kumzee leo anashangilia, anasema kwamba sikutegemea kama binti yangu ulikuwa na plani kama hii hapo, una akili sana wewe. Nilikuwa na wasiwasi wa kukuachia kampuni, lakini sasa hivi umeniaminisha kwamba unaweza kuongoza hii kampuni vizuri. Umeona? So Doyinsola amemzunguka Pastor Timothy kwa kujifanya kama vile ana plani nzuri ya wote kwa pamoja, lakini alikuwa amemchezea. Basi hii ikawa imemuumiza sana. Huku Pastor Timothy anajiandaa, anajua leo ndo kikao kile cha kuweza kukutana na wale wauza kiwanja ili waweze kufanya ile deal. Anamwambia kwamba Pastor Victor, hivi umeshajiandaa tuondoke? Akasema hujasikia taarifa? Akasema taarifa gani? Mimi najiandaa kwa ajili ya kuweza kumaliza ile deal la kiwanja leo. Akasema tayari Kuka Enterprises wameshanunua kile kiwanja. Akasema una masiara, unaongea kitu gani bwana? Sio hivyo bwana. Akasema kweli, sasa hivi tunaambiwa kwamba Doyinsola ndo leader wa kile kiwanja, yani ndo mtu ambaye amepewa kile kiwanja sasa hivi. Akasema hapana. Kwa hiyo unataka uniambie nimezungukwa? Pastor Victor hapana, nipe simu yangu ile pale, nipe simu. Akawa amechanganyikiwa, anampigia Doyinsola. Bahati mbaya simu naambiwa kwamba haipatikani. Akawa amemwomba Pastor Victor kwa ajili ya kumpigia kupitia simu ya Pastor Victor. Simu ya Pastor Victor imeita na Doyinsola akawa amepokea. Basi jamaa amekuja kugundua kwamba da, amechezewa mchezo. Akamfuata leo Doyinsola huko. Wewe, yani wewe umenizunguka mimi baada ya kukuamini. Wewe si ulisema tunatengeneza plani ya kuweza kupata kile kiwanja na tukigawane. Umefanya kitu gani sasa? Doyinsola akasema kwamba bwana, sikiliza. Usijifanye kama vile ulikuwa una plan kama niliyokuwa nayo mimi. Unizunguke uweze kuchukua kile kiwanja mwenyewe. Jamaa akasema mama yangu, unaongea kitu gani wewe? Akasema ndio. Si ndio ulikuwa na plani kama hiyo pia, au unajifanya kama ulikuwa unanipenda kweli? Ulikuwa unanipenda wewe? Jamaa akasema sikuwa na kitu chochote ama malengo yote mabaya zaidi ya upendo kwangu niliokuonyesha wewe. Akasema hapana, hizo ni drama. Jamaa akasema kwa muda wote ulikuwa unahisi mimi na kuzunguka au nafanya kwa sababu ya kukutaka wewe au pesa zako? Hase hapa Doyinsola ndo nagundua kwamba mshikaji kumbe alikuwa amempenda kweli na alikuwa anataka kumjua vizuri yeye binafsi, wala sio pesa zake wala sio kampuni ya babake.
Akasema mimi nilifanya kwa ajili ya upendo, nilifanya vile ili kila mmoja aweze kunufaika na maisha yetu yaendelee, lakini kumbe ulikuwa unafanya kwa ajili ya kunizunguka. Doyinsola, kweli? Aya, ongera, ongera umepata hicho kiwanja, na kuanzia sasa hivi naomba ukae mbali na mimi. Usiwahi kabisa kuniongelesha ukiniona sehemu. Akaondoka zake. Basi Doyinsola, I mean, baadaye mshikaji akaanza kukumbuka maneno ambayo alikuwa anamwambia Doyinsola, na Doyinsola alikuwa anamwambia yeye kwamba wana plan nzuri na watajuana pia. Yaani licha ya kufanya biashara ile ya kiwanja walikuwa wameanza kujuana na wote walikuwa single, labda wangetengeneza kitu kizuri. Lakini jamaa anakuja kugundua kwamba amechezewa vibaya mno. Amekuja kumwambia Pastor Victor huku, siamini hichi kitu. Siamini. Victor anasema sasa utafanya kitu gani? Akasema nataka ninunue kile kiwanja kwa bei ya juu zaidi. Nipe simu yangu. Akasema hapana, hichi ni kitu ambacho utavuka sasa mipaka. Hatuna hata hiyo pesa kwenye kanisa ya kufanya hicho kitu. Akasema mimi na miradi yangu ndaitoa hata pesa miradi yangu niweze kuhakikisha napata kile kiwanja. Mimi na malengo mengi sana na kile kitu. Akasema lakini shirikisha pia wazee. Akasema usiniambie mambo ya wazee bana, nipe. Ngoja kwanza. Akawa amepiga simu kwa ajili ya kuweza kufanya manunuzi kwa wale ambao wanauza kile kiwanja, kwa sababu wale watu walikuwa wameshapewa tu umiliki, lakini bado walikuwa hawajatoa pesa. Basi anasema kwamba mimi nitatoa 10% alafu nitawatumia kesho pesa kamili kama inawezekana, kama bado akijaweza kuchukuliwa. Basi washikaji wakasema haina shida, muone. Lakini leo asubuhi bahati mbaya ni kwamba amekosa kile kiwanja kwa sababu walikuwa wanawapigia wale wauzaji walikuwa hawapatikani. Akamtuma Pastor Victor kwamba nenda kaangalie hiyo address, nenda kwenye ofisi afu uweze kuwasiliana na wale watu ambao tulikuwa tunaongea nao. Basi anakuja kugundua kwamba alifanya makosa na wamekosa kila kitu, na pia walikuwa wamechukua mkopo benki, kwa hiyo wana deni kwenye benki. Wazee wa kanisa wamekuja wamesema, bwana Pastor Timothy, umefanya kitu cha ajabu sana. Tulikuamini na kwa miaka 15 umekuwa na sisi, umejenga kanisa hapa, lakini bahati mbaya umefanya kitu ambacho hatujategemea kabisa na kimemdisappoint kila mmoja wetu. Hasa kitu ambacho tumeamua kama kanisa ni wewe uweze kuchukua break kidogo, yani uweze kukaa mbali kidogo na utumishi wa upasta. Umeona? Ikiwezekana uwe muumini wa kawaida. Basi pastor akawa hajaamini kwamba anaenda kuachishwa hii position. Akasema lakini nimefanya kazi ngumu sana kufikisha hili kanisa hapa tulipofika. Akasema hatujali hicho kitu kwa sababu umeanza kuwa na mwelekeo ambao haueleweki na sisi wenyewe unatuchanganya. Kwa hiyo tumefanya haya maamuzi na kwa sasa hivi Pastor Victor atachukua nafasi yako. Akamwangalia Victor. Victor mwenyewe akawa ameshangaa. Wazee baada ya kuondoka, Victor anasema sikiliza mzee, mimi sikuongea nao na hawajanifuata kuniambia hicho kitu. Wameongea hapa sasa hivi maamuzi yao, lakini mimi sijui chochote. Kwa hiyo usidhani kama mimi nimetengeneza hichi kitu. Basi huko upande wa pili tunakuja kumuona Doyinsola akaanza kujisikia vibaya baada ya kufikiria yale maneno ya Pastor Timothy kwamba alikuwa anampenda kweli, ameanza kuvutiwa na yeye. Nakumbuka huyo binti hajawahi kupata mapenzi ya kweli. Yaani alikuwa anachezewa tu na wanaume. Hasa kusikia kwamba yule jamaa alikuwa na mapenzi ya kweli na yeye, ikaanza kumuumiza kwamba kwa nini amemfanyia kile kitu kibaya. Akaanza kufikiria yale yote ambayo alikuwa anafanya na baba yake alivyomsifia baada ya kuweza kumuumiza yule mshikaji kwa kuweza kumzunguka. Akaona hii hapana, hii mbona nimefanya vibaya. Huko upande wa pili sasa leo Timothy anaondoka ofisini. Anamwambia kwamba Pastor Victor, usijali, mimi sina hasira na wewe. Umeona? Umestahili kupata hii nafasi ambayo nipo mimi hapa kwa sababu umefanya kazi pia kwa muda mrefu na maybe mimi ni Mungu ameamua kunipa huu mtihani. Kwa hiyo nakuachia wewe hapa, naamini utafanya kitu kizuri na utakuwa better kuliko mimi. Basi wakawa wameagana hapo na mshikaji akawa ameondoka zake. Huku upande wa pili sasa mzee ana plan, wameshapata eneo, anaangalia kitu gani wajenge pale kwenye ile eneo. Anamwelekeza binti yake, binti yake yuko mbali kinoma. Yaani hayupo hapo kabisa. Akasema wewe upo na mimi au haupo hapa? Hebu angalia basi tu plan ili eneo tujue mnafanya kitu gani, tunajenga vitu gani hapa. Basi wakawa wanaendelea kufanya hivyo, lakini bado Doyinsola alikuwa hayuko hapo kabisa. Huku upande wa pili wazee wa kanisa wanamuombea Pastor Victor kwamba aendelee kuliongoza kanisa vizuri, asiwe kama vile Pastor Timothy. Basi Victor pia hapo amepokea upako wa wazee na vitu kama hivyo hapo. Doyinsola akaamua kumfuata rafiki yake Esosa aliyemfukuza kazi. Umeona? Akaona ameanza ku lose it. Amemfuata Esosa anamwambia kwamba nisamee, naomba uweze kurejea kwenye nafasi yako, nimeona nilikosea sana. Esosa akasema yani mimi na wewe baada ya kuwa hivi, unajua sisi shuleni tulikuwa ni marafiki, tumemaliza wote. Bahati nzuri wewe baba yako alikuwa na uwezo, umepata nafasi nzuri. Nikaja kuomba nafasi ukanipatia, lakini nashangaa uliacha kunitreat kama rafiki, ulianza kunitreat kama vile ni mtu ambaye hunijui kabisa. Yaani ulikuwa unanitreat kama vile yani ni mfanyakazi tu kwako, sio kama sister yako ama sio kama watu ambao tunajuana muda mrefu. Ulinikosea sana. Basi Doyinsola akasema kwamba ndio maana nimekuja, naomba tuache yote, urudi kazini ufanye kazi, lakini pia nakuhitaji wewe kama rafiki yangu. Akasema kwamba inabidi niombe msamaha kwanza afu ndo nijue nifikirie. Akasema basi poa, nime apologize. Akasema so apologize, sema I'm sorry.
Doyinsola alikuwa anaona jao kusema hivyo kwa sababu unajua mtu mwenye pesa kuomba msamaha anaona jao. Akasema basi sawa, nisamee. Akasema sawa, nitafikiria kuhusiana na hicho kitu. Huko upande wa pili leo amemfuata Pastor Victor kanisani pale. Victor anashangaa, he, Miss Kuka? Akasema kwamba samani Pastor Victor, nimekuja kumuulizia Pastor Timothy. Akasema kwamba baada ya kumfanyia leo yote ambayo umemfanyia bado unamfuatilia huyu kijana. Kwani una kitu gani ambacho unamdai wewe? Akasema hapana, kuna vitu nataka niongee naye tu. Najua nimemkosea. Akasema okay, Timothy sasa hivi hayupo hapa na sijui hata alipo. Kwa hiyo unaweza ukatafuta njia zako mwenyewe binafsi za kumtafuta. Hapa hayupo. Basi akaondoka zake. Huku tunakuja kumuona leo Esosa amekuja ofisini. Doyinsola anashangaa, "He, umefika?" Akasema ya, nimekuja. Ehe, niambie. Akasema kwamba nimekubali kuweza kusamehe na kurudi ofisini, lakini kuna misimamo natakiwa ni kuambie. Yaani kuna vitu vipya tuvifanyie kazi. Sitaki kupelekeshwa. Nataka nifanye kazi kama mfanyakazi, lakini pia wewe kama rafiki yangu. Basi Doyinsola akasema haina shida, hilo limepita, usijali kabisa. Basi huko upande wa pili tunakuja kumuona Pastor Timothy amekuja kwenye kile kiwanja. Anasema kwamba Mungu, wewe uliniongoza mimi niweze ku plan vitu vingi kwenye ile eneo, nijenge kanisa, nijenge shule, nijenge hospitali kwa ajili ya watu. Na nilikuwa na malengo mazuri tu, wewe ulikuwa unajua. Kwa nini umenipitisha kwenye huu mtihani ambao mpaka sasa hivi najiuliza nilifanya kitu gani ama nilikosea wapi mimi? Mbona hamna nilipokosea? Akawa amejiuliza sana lile swali, lakini pia akawa ameondoka zake. Sasa leo amekuja tena Doyinsola huku, anamkuta Pastor Victor. Victor anasema unafanya nini hapa? Akasema nimekuja kumuulizia Timothy. Akasema hapana, hayupo. Akasema nimesikia yuko mjini, naomba uniambie yuko wapi. Akasema ah, wewe nimekwambia hayupo. Akasema no, niambie. Mimi najua watumishi wa Mungu simama kwa ajili ya kuambia watu waweze kusameheana na waweze kuspread love. Kwa nini wewe unataka mimi nizidi kuwa na ugomvi na Pastor Timothy? Basi jamaa akamwambia sawa, njoo kesho hapa, ana kipindi cha Biblia, kwa hiyo unaweza ukamkuta hapa. Akasema sawa. Kesho kweli jamaa yetu alikuwepo hapa na alikuwa anaandaa hapo vitu, akametokea Doyinsola. Akamwambia unafanya nini wewe hapa? Akasema nimekuja kuongea na wewe. Akasema yeye. Yaani baada ya kunifanyia yale yote, leo nataka kuongea na mimi, ongea na mimi nini? Naomba uondoke na ukae mbali na mimi na usije hapa kabisa. Toka, nimeshakuacha na maisha yako, kaendelea kufanya mambo yako mwenyewe. Basi Doyinsola akawa amejisikia vibaya sana akaondoka zake. Huku upande wa pili jamaa akamfuata Pastor Victor. Akamwambia kwamba wewe mbona umemwelekeza yule binti kwamba mimi nipogo huku sasa hivi? Akasema unajua kuongopa ni dhambi na mimi hiyo dhambi siitaki. Kwa hiyo nimeona tu nimuelekeze. Labda mtaongea mtamalizana. Jamaa akasema sitaki kumuona yule binti bwana, ameniumiza sana. Akasema lakini mfikirie kwa sababu anataka kujenga mambo mazuri. Akasema okay, sawa, ngoja tutaona. Basi huko upande wa pili leo Doyinsola amekuja na nguo ambazo alikuwa anazivaaga, amezileta kwa ajili ya, kwa sababu hapa pia kuna watoto yatima wenye uhitaji, lakini pia kuna watu ambao wanaimba kwaya. Akasema kwamba nimekuja kuleta, nimesikia kanisa linataka sare za wanakwaya, lakini pia nguo. Akasema kwamba sijataka wewe uwepo hapa, naomba uondoke. Akasema lakini pokea basi huu mzigo. Akasema hapana, ondoka. Basi Doyinsola wakati anataka kuondoka, jamaa akasema sawa, peleka ndani huo mzigo kwa sababu unaotaka kuwapatia hawana hatia yoyote. Akampeleka ule mzigo ndani. Basi wakajikuta wameanza kutengeneza ushikaji na wakapelekana leo out kwa sababu Doyinsola aliinsist wanataka kuongea. Jamaa akasema kwamba sija eneo hili hapa kwa muda mrefu sana. Yaani ukitoa ile siku ambayo nimekuja na wewe sijai kurudi tena hapa. Akasema okay, ehe, niambie, sihitaji chakula, niambie unachotaka kuniambia. Akasema kwamba unajua nilikosea, nilifanya kitu ambacho ni kibaya. Wanaume wamekuwa wakija kwenye maisha yangu na kuact kama wananipenda ili wanitumie tu kwa ajili ya pesa zangu au pesa za babangu. Lakini kusikia kwamba ulikuwa na lengo zuri na mimi, hicho ni kitu kimenishtua na najuta kwa nini nilifanya kile kitu kukuumiza wewe. Kwa hiyo nimekuja hapa kukuomba msamaha na kuna pesa nayotakiwa kukupatia kwa ajili ya kukufanya wewe at least unisamee. Jamaa akasema sikiliza nikwambie kitu. Unachohitaji wewe ni msamaha, sio kunipa pesa mimi. Na kitu ambacho nataka nikwambie sasa hivi, mimi nimelizika na maisha yangu sasa hivi kwa sababu nahisi ni mtihani ambao Mungu pia alikuwa anataka kunipitisha. Unajua pia nilikuwa nafikiria mambo mengi yangu binafsi kuliko mambo ya kanisa. Kwa hiyo nahisi niko sehemu sahihi. Naomba uondoke tu na ujue tu unachohitaji ni msamaha, na nitakuombea pia kwa Mungu akusamehe kwa ulichokifanya. Jamaa kama ondoka zake. Basi huko upande wa pili tunamuona Doyinsola amerudi kwa Victor na amempa plan mpya kwamba kwa sababu jamaa alikuwa anataka kujenga kanisa, shule pamoja na hospitali kwenye ile eneo, amejitolea eneo aweze kujenga hospitali ili iweze kusaidia watu, lakini pia ile hospitali iwe kwa jina la Pastor Timothy, iitwe Timothy Anayo Hospital, lakini pia iwe chini ya hili kanisa ambalo linaongozwa hapa. Basi Victor akasema kwamba nafikiria hiyo plan, lakini nilikuwa sihitaji kabisa uweze kuingilia kwenye mambo ya kanisa huku. Akasema naomba tuweze kudiscuss hicho kitu.
Basi unaambiwa leo huku babake amesikia kwamba anataka kugawa eneo kwa ajili ya kujenga hospitali. Akasema mbona umeanza kuvuruga plani zetu? Umetoa ile eneo lote la kujenga hospitali ili iweje? Tunafaidika nini? Akati ni hospitali ya kanisa. Mbona sikuelewi? Doyinsola akamwambia babake kwamba baba, nimekuwa nikifanya kazi kwa ajili yako siku zote. Na uliniambia pia nifanye kazi kwa ajili yangu. Yaani kuna eneo pale la kwangu mwenyewe. Nimeamua kufanya hivyo, kwani ni kitu kibaya? Kama unajali kuhusiana na mimi basi niruhusu nifanye kitu ninachopenda hata mara moja basi. Babake akasema ni mapenzi ameanza kuendesha, si ndio? Ni kwa ajili ya yule kijana, yule mchungaji, si ndio? Doyinsola akasema hapana. Babake akasema sawa, tutaona tutachokifanya. Basi Doyinsola akaja kukutana na Timothy na akamuonyesha ramani nzima ya lile eneo wanachotaka kukifanya, lakini pia lile kanisa ambalo amempatia eneo. Akasema kwamba kwa hiyo nyie Kuka Enterprises mmeamua kuiba na idea zangu, si ndio? Akasema no, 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 hujanielewa vizuri. Hili ni kanisa ambalo si umeona liko hapa. Akasema kwa nini linaitwa Timothy? Akasema kwamba nimeona nikupatie hili eneo kwa sababu ulikuwa unawish sana kufanya hichi kitu, na kwa sababu eneo ni kubwa linaweza kusaidia, na hilo kanisa lenu litakuwa kwenye hii ground yetu, na hili kanisa litakuwa kwa jina lako. Yaani mtakuwa mna ni kama eneo lenu nimewapatia. Nadhani ndio njia pekee ya kufanya wewe unisamehe kwa nilichokufanyia. Jamaa akaona, okay, sawa, sio kitu kibaya. Basi ikabidi wakae na waanze kudiscuss watafanya nini kwenye ile eneo na kanisa litakuwa vipi. Basi wamekaa wote hapa. Basi Pastor Victor pamoja na Esosa wakawa wanabishana kwamba kanisa, I mean, hiyo hospitali hiyo ni public au hiyo kwa watu ambao wanaishi kwenye hizo apartment tu. Basi wakawa wanabishana hivyo. Doyinsola akamwambia kwamba sikilizeni, msibishane, muhusika mwenyewe yuko hapa. Wewe Timothy unataka hospitali iwe vipi? Jamaa akasema kwamba mimi nadhani kwa sababu ni kazi ya Mungu, kila mmoja anahitaji huduma ya afya. Kwa hiyo nataka kila mmoja kwenye community aweze kupata huduma pale bure. Akasema sasa kutakuwa mna point ya jina langu kuwepo pale alafu vitu ni gharama. Sitokubali hicho kitu. Basi wakawa wamediscuss na wamekubaliana kwamba alichoamua Timothy ndio kinachofanyika. Basi baadaye Victor pamoja na Esosa wameondoka, wakaanza kucheka pamoja huko. Yaani Doyinsola amefanya haya yote kwa ajili ya kumfurahisha Timothy. Umeona? Timothy akasema kwamba ni wale watu walikuwa wanabishana hapa wananichekesha kweli kweli. Sijawahi kufikiria kama Victor ni mbishi kama vile. Basi wakawa wanaongea mambo mengi pale na Doyinsola akauliza kitu kwamba mbona nahisi kama vile hii hapa ni date sasa hivi. Jamaa akasema sijui. Umeona? Yaani Doyinsola akaanza kuleta zile hisia sasa kwamba mshikaji si alikuwa anampenda, basi anamuonyesha pia hisia. Basi wamemaliza kula hapo, wakati unaondoka Doyinsola akasema usijali, ndamuita hapa Esosa aje kunichukua. Jamaa akasema okay, sawa. Nimefurahi sana kuweza kupiga story na wewe na nimeappreciate ulichokifanya kwa sababu ya kazi ya Mungu. Sio kazi yangu peke yangu, ni kazi ya Mungu. Umeona? Akasema sawa. Doyinsola akata anataka kumuona mshikaji anaondoka bila kuongea chochote. Akasema kuna kitu nataka niseme lakini. Akasema kitu gani? Akasema nataka nikwambie kwamba nilivyokuwa na wewe mwanzo sikuwa na hisia za kudanganya, nilikuwa na hisia za ukweli. Jamaa akasema okay. Sawa. Ikabidi mshikaji amwage sasa kwa kisi hata la kwenye komwe hapo. Akawa amemkisi zake na Doyinsola akajisikia vizuri sana. Basi leo amekaa huku na Pastor Victor anamuuliza kwamba hivi Pastor Victor, unaonaje ile plani ya yule mwanamke kutupa eneo kwa ajili ya kanisa letu kujenga hospitali pale? Ni nzuri, si ndio? Jamaa akasema ndio ni nzuri. Lakini mbona kama kuna kitu kinaendelea baina yenu nyinyi watu wawili? Unataka kuniambia ni kitu kinafanyika tu hivi hivi? Akasema ndio, na amenikosea sana yule mwanamke, lakini najiona kama naenda kumsamehe kwa sababu yani sijui, kwa sababu anachokifanya ni kitu ambacho Mungu mwenyewe atapenda. Yani ni kazi ya Mungu, si ndio? Basi Pastor Victor akawa anagundua kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea, labda yule mwanamke anahitaji kitu kikubwa zaidi kutoka kwa mshikaji mbali ya hicho ambacho anakifanya. Basi mwisho wa siku sasa tunakuja kumuona huku Esosa anamuuliza kwamba leo anakuja pastor wako hapa? Akasema ndio anakuja. Kwa hiyo niandalie chakula sasa hivi, niodee chakula sasa hivi kwa sababu anafika sio muda mrefu. Akasema okay sawa, naona ameanza kufika mbali. Akasema sio mbali bwana, si kila mmoja yuko single, kwa hiyo unataka tufike wapi? Akasema haina shida. Akawa ametokea Chief Kuka leo. He baba, karibu sana, karibu, karibu, karibu mkuu. Baba akasema kwamba nimesikia kuna mgeni leo hapa, ndio maana nimekuja kumuona na mimi. He, binti yake akasema mgeni gani? Akasema huyo ambaye anakufanya uwe busy sasa hivi, uwe na mambo mengi, ukae ofisini kabisa. Muone? Akasema sawa, utamuona, anakuja sio muda mrefu hapa. Ila baba sio mpenzi wangu, ni mtu tu ambaye tunafanya naye project hii hapa. Jamaa akasema sawa, tunamuona. Ghafla ametokea hapo Timothy. Akasema kwamba za asubuhi mkuu, za asubuhi. Nahisi amani ya Bwana iko na nyie. Akasema baba, huyu hapa ndo anaitwa Pastor Timothy. Jamaa akasema kwamba naona kumbe apple halijadondoka mbali na mti wake.
Baba akacheka sana. Ah, ndo nakulishaga maneno matamu kama hivi, ndio maana umedata eh, si ndio eh? Ah, sasa kijana una maneno wewe ndo unatumia maneno kumlaghai binti yangu. Hebu kaa hapo tuongee mambo ya biashara kwanza. Basi wakaanza kudiscuss baada ya Doyinsola kuondoka. Na jamaa akasema tunaongea kama wanaume sasa hivi. Hebu niambie, hilo kanisa lenu, mimi hospitali yenu inanufaisha nini kwenye eneo langu mimi? Kama kanisa, hebu tu discuss, tuache mambo ya mapenzi pembeni. Inanufaisha nini mimi hapa kama mmiliki wa lile eneo? Akasema kwamba ndakaa na kanisa ta discuss. Akasema usizunguke sana. Niambie tu straight haraka haraka nitapata faida gani, kwa sababu mahitaji yatakuwa ni bure pale. Watu watakuwa wanatibiwa bure, mimi napata faida gani? Akasema kwamba ta discuss na kanisa afu tuone kama anaweza kaweka budget yoyote ya pesa ama kitu gani ambacho tutakifanya kuhusiana na ile eneo. Jamaa akasema sawa, unajua mimi ni mtu wa biashara, kwa hiyo sitoweka feelings za mapenzi ama mahusiano mbele sana. Nyie hizo ni baina yenu nyie watu wawili. Mzee amesimama kwenye business kweli kweli. Basi amekuja hapo Doyinsola anamwambia kwamba baba, hujamuuliza maswali mengi mgeni wangu? Jamaa akasema mimi? Ah, hapana, tulikuwa na discuss mambo kadhaa tu, usijali. Jamaa kama ameaga na kipindi baadaye cha Biblia, kwa hiyo naomba niweze kuaga sasa hivi. Akaondoka zake. Binti yake amekaa hapo anamwambia baba, ulikuwa unamuuliza nini? Jamaa akasema hapana, nilikuwa na discuss naye mambo ya biashara tu. Lakini jamaa anaonekana yuko smart na ana akili. Nimeanza kuona kwa nini unampenda. Unampenda, si ndio? Doyinsola akasema yeah, nahisi nampenda. Akasema namuona hata yeye pia anakupenda, sema mnashindwa kuambiana kitu. Basi mzee akama notice kwamba kuna upendo unaendelea hapa. Umeona? Basi ikabidi leo usiku Doyinsola pamoja na Timothy waweze kukutana nyumbani kwa ajili ya chakula cha jioni. Wamekula hapo wakaanza kuongea. Jamaa yetu akasema kwamba sitokaa sana, lakini kuna chochote unataka kuongea? Doyinsola akasema kwamba unahisi mbali na tunachokifanya kuna kitu chochote ambacho unahisi kuhusiana na mimi? Mshikaji wetu akasema kwa yote ambayo umenifanyia, nahisi na amani sasa hivi. Nataka nikuulize pia kitu. Unahisi nimebadilika? Doyinsola akasema kwa nini? Jamaa akasema unajua nilikuwa nafanya vitu kwa hisia zangu binafsi, nimegundua hivyo, ndio maana Mungu akanipa huu mtihani. Lakini kwa sasa hivi najiona nipo huru sana na labda nimerejeshwa kwenye hatua ambayo nilikuwa natakiwa kuwepo ama sikuivuka vizuri. Kwa hiyo niko sawa. Lakini kuhusiana na unachokiongea kwamba mimi na wewe kukuwa na hisia, naweza nikasema tuwe marafiki tu. Doyinsola akasema ah, yeah, kweli tuwe marafiki, si ndio? Jamaa akasema ya, kwa sababu sito concentrate huko kwenye mahusiano sana, kwa sababu sasa hivi nafuata mpangilio wa Mungu, anataka nifanye nini kwanza. Doyinsola akasema sawa, labda tuendelee kuwa marafiki na maybe mbele chochote kinaweza katokea. Basi wakawa wamekubaliana na Doyinsola akaahidi kwamba kesho ataenda kanisani kwa ajili ya kuhudhuria misa ambayo atakuwa anaitoa pale kanisani siku ya kesho. So wakawa wamekubaliana kwamba watakuwa marafiki na maybe baadaye kitu chochote kinaweza katokea, lakini hawakuwa wapenzi kwa muda huu hapo. Na movie yetu kama imeishia hapa. Na yeah, wanasemaga sio kila movie iishage ikiwa na historia kwamba mmoja amepata ama mwingine amekosa. Hii hapa imekuwa ni win-win kwamba kila mmoja ameridhika na nafsi yake, lakini pia hawajawa kwenye mahusiano. So niambie umejifunza nini kwenye movie yetu leo. Mimi naitwa Lucy, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.